Karibu kwenye YouTube channel yetu ambapo tunaenda kuangaza kilimo kama uti wa mgongo wa Tanzania. Ukizungumzia kilimo na unapokuwa unazungumzia kilimo cha biashara, lazima uzungumzie mazao yafuatayo. Lazima uzungumzie mazao kama zao la tumbaku, zao la pareto, zao la mkonge, na zao la pamba, zao la korosho na zao la kahawa. Haya ndo mazao ya biashara kama inavyotambulika na kama ilivyozoeleka. Namba moja ikishikwa na tumbaku, namba mbili kahawa, namba tatu pamba, nne korosho, tano pareto na sita mkonge. Sasa unapokuwa unazungumzia Tanzania kuhusu kilimo, ukumbuke kwamba ajira kubwa ambayo inachukua asilimia 80 ya ajira Tanzania zinachangiwa na kilimo, zinachangiwa na kazi za kilimo, kwamba asilimia 80 ya ajira ya Tanzania inatokana na kilimo. Na unapokuwa unazungumzia kwamba asilimia kubwa la pato la Tanzania linachangiwa na fedha za kigeni ambazo zinatokana na mazao ya biashara. Na ukija kuangalia kwamba hii asilimia 50 ambayo inachangiwa na fedha za kigeni zinatokana na mazao ya biashara, kama nilivyokuambia mazao ya biashara ni tumbaku, kahawa, pamba, korosho, pareto na mkonge. Sasa unaweza ukajiuliza wewe upo katika sehemu gani? Kwa mfano, kilimo hutoa ajira kwa asilimia 80 ya Watanzania na kilimo huchangia pato la taifa kwa zaidi ya asilimia 80, asilimia 50. Sasa unaweza ukajiuliza ni asilimia kubwa sana. Kwa tunapoenda kujifunza kilimo cha tumbaku, uwe makini sana na uweze kunielewa. Nitakufundisha kilimo cha tumbaku kuanzia kwenye maandalizi ya vitalu. Tutatoka kwenye maandalizi ya vitalu, tutatoka zile kwenye maandalizi ya vitalu, tutahamisha zile mbegu, tutaziweka shambani. Tutafundishana kuhusu shambani, tutafundishana kuhusu kulitoa shamba na kulikausha. Hapa nazungumzia tumbaku ya mvuke. Tutaenda mbele tutajua tumbaku ya mvuke na tumbaku ya moshi una tofauti gani. Tukitoka hapo namna ya kukausha, tutakuja kuangalia namna ya kulichambua. Unapokuwa unakausha tumbaku, kumbuka kwamba unakausha tumbaku, kila tumbaku inakuwa na rangi yake. Sasa kwa kawaida inatakiwa ujue madaraja ya tumbaku. Tutafundishana sana huko. Kwa tushatoka kwenye kukausha tumbaku, tunaenda kwenye kulichambua. Kila tumbaku ina aina gani na kila tumbaku ina thamani gani. Lakini pia tutaenda kwenye ukanda wa kuweza kuhakikisha kwamba tumbaku hii tunayoichambua tunaingizeje sokoni, namna ya kufunga mabelo, namna ya kufunga, namna ya kusogeza sokoni, utunzaji mzuri, lakini pia na soko kwa ujumla, namna ya kufanya manunuzi. Sasa inatakiwa uwe makini katika kunisikiliza. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini ninakufundisha hivi. Vijana wengi natakiwa tujikite kwenye kilimo, kwa sababu kilimo ndio kinazalisha asilimia 80 ya ajira kwa Tanzania. Sasa unaweza ukajiuliza hizi asilimia 80 kwa nini kilimo? Kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo. Unaweza ukajiuliza pia kwa nini asilimia 20 zimebaki? Asilimia 20 zimebaki kwa sababu ya mambo mengine ambayo yanahusiana na serikali, mambo mengine ambayo yanahusiana na uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo vijana ni zaidi tukajikita kwenye kilimo, kwa sababu asilimia 50 ya pato la taifa hususan Tanzania inatokana na fedha za kigeni. Fedha za kigeni tunazipateje? Lazima tuingie kwenye mazao ya biashara. Lakini unapokuwa unalima mazao ya biashara, kumbuka na mazao ya chakula kwa ajili ya familia. Ndio tutakuja kuelezana hapa. Lakini ukiwa unanisikiza kwa umakini zaidi, utaweza kugundua kwa nini nimeamua nikufundishe zao la tumbaku. Na kufundisha zao la tumbaku kwa sababu nina uzoefu nao. Ni mwenyewe ni mkulima. Najua changamoto unazokutana nazo na ninajua shida ambazo zinatokana na kilimo hiki na furaha yake. Lakini furaha ni kubwa sana kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo na mapato nayaona. Haya, tunapokuwa tunazungumzia kwamba tunaelimishana, hizi ni elimu ambazo zinatakiwa apate mkulima ili aweze kuboresha tumbaku yake iweze kuwa ya juu sana, iweze kuwa na madaraja ya juu, madaraja ya kati Na sio madaraja ya chini, kwa sababu kilimo cha tumbaku pembejeo zake ni za gharama, ambapo sio rahisi kwa mkulima kuweza kujihudumia pembejeo za kilimo. Kwa hiyo kuna vyama vipo vya ushirika, vyama vipo vya watu binafsi, wanakukopesha zile pembejeo na unaweza kurudisha baada ya mauzo. Sasa hapa ni ili uweze kupata faida, sasa ni lazima uzalishe tumbaku yenye kiwango kizuri na lazima uzalishe tumbaku yenye madaraja ya juu ili uweze kuuza pesa za juu na uweze kulipa deni. Ukishalipa deni inayobaki ndo hela yako wewe. Ni kitu simple sana. Ukisema kwamba ujihudumie kwenye swala zima la tumbaku itakuchukua muda sana. Kwa hiyo nisikilize kwa makini katika video zinazokuja, nisikilize kwa makini katika mwendelezo unaokuja. Lakini pia kama hujasubscribe, kumbuka usubscribe kwa sababu hii ni kwa ajili yako, hii ni kwa ajili yetu, hii ni kwa ajili yako. Sasa video zitakazofuata tutakuja kuangalia mambo yafuatayo. Naomba unisikilize kwa makini. Video zitakazofuata tutakuja kuangalia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza tutakaloangalia ni kilimo cha tumbaku Tanzania. Tutakuja tuangalie asili ya tumbaku, tutakuja tuangalie tumbaku na hali ya hewa na aina ya udongo. Tutakuja tuangalie mapato ya tumbaku kwa heka. Heka moja ina mapato ya tumbaku kiasi gani? Lakini vile vile tutakuja tuangalie kitalu cha tumbaku kikoje. Umeona, katika kitalu cha tumbaku tutakuja kuangalia uchaguzi wa eneo la kitalu cha tumbaku. Lakini pia tutakuja kuangalia uundaji wa kitalu. Tutakuja kuangalia tena maandalizi ya eneo la tumbaku. Tutakuja kuangalia ukubwa wa tuta. Tutakuja kuangalia uundaji wa kitalu, namna conventional, hizi zinaitwa conventional seed bed. Yes, conventional seed bed. Lakini pia tutakuja kuangalia umwagiliaji sahihi wa maji kwenye kitalu mama. Najua kwamba msimu sasa hivi wa tumbaku umeisha kwa baadhi ya maeneo mengi, sasa hivi wameshaanza kununua. Kwa hiyo unaweza ukaangalia namna gani wewe unaweza ukajidhatiti kwenye kilimo kwa kuwa na maandalizi mazuri. Lakini pia tutakuja kuangalia baada ya mbegu kuota nini kifanyike, na baada ya mbegu kuota unatakiwa uzitunze vipi ili ziweze kukidhi mahitaji ya kupandwa kwenye matuta kwa ajili ya shamba kuweza kuboresheka. Sasa hapa mbegu tunazozipanda tutakuja kueleza na mbegu tunapanda za aina gani na zina muda gani za kuweza kupanda. Yaani kunahitajika mbegu za muda gani na kunahitajika mbegu ambazo zimekidhi kiwango gani. Lakini pia tutakuja kuangalia baada ya mbegu kuota nikifanyike, lakini tutakuja kuangalia taratibu za kumwaga miche toka kwenye kitalu mama kwenda shambani. Lakini pia tutakuja kuangalia faida ya kuhamisha miche toka kwenye kitalu mama, yani za kuadika zile. Kuna mbegu fulani zinazokuwa kwenye kitalu ni nyingi, lakini pia zile mbegu zinapokuwa nyingi inatakiwa uzihamishe kwenye kitalu kingine. Kwa kutoa, tutakuja kuelezana kwamba natakiwa mbegu hizi kuzipunguza kuziweka hapa kuna faida gani kutoka kwenye kitalu mama na kwenda kwenye kitalu cha kawaida. Lakini pia tutakuja kuangalia utunzaji wa kitalu kabla ya mbegu kuota, tutakuja kuangalia utunzaji wa kitalu kabla ya mbegu kuota, lakini pia na tutakuja kuangalia utunzaji wa kitalu baada ya mbegu kuota. Lakini tutakuja kuangalia kujua idadi ya miche kwenye kitalu. Tutakuja kuangalia tena kutia majani, kukatia majani. Kuna namna mbegu zikiwa nyingi na zikiwa ndefu sana kutokana na ardhi, unaweza ukakatia majani kulingana na ile sehemu ambapo sasa kulingana na ile sehemu kwamba mbegu zinakuwa kwa kasi, lakini inahitaji kuzikatia majani ili ziweze kukomaa, lakini pia unazisitisha ile spidi ya kukua zinakomaa. Kwa hiyo tutakuja kuangalia hapo. Lakini kitu kingine tutakuja kuangalia kuweka mbolea ya kuzuia kitalu, yani namna ya kuweka mbolea ya kukuzia kitalu na kuweza kuzuia mmomonyoko ule wa udongo, lakini pia namna ya kukomaza mbegu. Tutakuja kuangalia pia kuzuia wadudu wa magonjwa na magonjwa, lakini pia tutaona kuangalia kupandikiza miche shambani. Sasa hapa ndo huwa inatofautiana, hapa ndo kuna somo kubwa. Kwa nini vitalu? Tutakuja kufundishana. Kwa nini mbegu? Tutakuja kufundishana. Sasa kuwa makini, mambo tutakayoangalia ni mengi sana. Tutakuja kuangalia Video nitakuwekea nyingi sana, video karibia 100 nitakuwekea kwenye channel yangu uweze kuziangalia. Nimeanza na kilimo cha tumbaku na maana yangu, lakini nikitoka kwenye kilimo cha tumbaku nitahamia kwenye kilimo cha ufuta. Haya ni mazao ambayo kiukweli nitakiwa ushughulike nayo kwa ajili ya kujiajiri. Nazungumza na wale vijana wenye ndoto ya kujiajiri, sizungumzi na wale vijana ambao you expect to get a new job, you expect to get a white jobs. No, I'm talking with the vijana wale ambao wanahitaji kujiajiri. Kama unataka kuajiriwa, endelea na shughuli zako, hata usinisikilize. Lakini kama unataka kujiajiri, gather here, kusanyika hapa kwenye Bongo Online TV. Lakini pia mimi naitwa Chief Mandevu. Endelea kusikiliza hii YouTube channel yetu. Tutaangalia mambo mengi kadha wa kadha. Tumeangalia hapo kuandaa matuta, tutakuja kuangalia kupandikiza miche shambani. Kabla ya kung'oa miche nitakiwa ufanye nini, ulowanishe kitalu kisiharibu mizizi wakati wa ung'oaji. Tutakuja kuangalia kupandikiza kwa kutegemea mvua na kupandikiza kwa kutegemea mvua, na kupandikiza kwa kutegemea maji na kupandikiza kwa kutegemea mvua. Lakini pia tutakuja kuangalia utunzaji wa tumbaku shambani. Hapa ndo kuna shida. Kwenye utunzaji wa tumbaku shambani kuna uwekaji mbolea ya kupandia na mbolea ya kukuzia na kuweka madawa, kuna palizi, kuna kutifulia, kuna ukataji wa maua, kuna ukataji wa kuchelewa, ukataji wa kawaida na uwekaji wa dawa ya kuzuia. Tutaangalia vitu vingi sana. Lakini pia tutakuja kuangalia uvunaji wa tumbaku na ukaushaji wa tumbaku. Hapa ndo kuna shida, lakini tutakuja kuelekezana na madaraja yako hapa. Lakini vile vile tutakuja kuangalia kuhifadhi tumbaku store au ghalani. Lakini pia tutakuja kuangalia msingi ya tumbaku, msingi ya utambuzi wa tumbaku. Kwenye kuchambua tumbaku tunapoivuna tunaikusanyia kwenye sehemu moja, lakini pia lazima tutambue kwamba tunaichambua vipi na ili iweze kuonekana sokoni vizuri na katika grade zake. Ambapo tutakuja kuangalia mambo ya planning, plugs, tutakuja kuangalia cutter sleeves, tutakuja kuangalia ubora wa tumbaku, tutakuja kuangalia rangi ya jani, tutakuja kuangalia zile special factor, itrafu, extra factor, you know, kwa tutaangalia vitu vingi. Lakini vitu vingine tutakuja kuangalia mjengeko wa madaraja ya tumbaku, namna ya kujenga daraja za tumbaku. Tutakuja kuangalia vitu kama hivyo. Kuna ukubwa wa mtumba, tutakuja kuangalia unaokubalika sokoni. Mtumba unaokubalika sokoni kuanzia kilo 99 hadi kilo 10. Maana inatakiwa upime kilo 99 hadi kilo 10 ndio mtumba unaokubalika shamba nani ghalani kwenye mauzo. Lakini pia tutakuja kuangalia ujenzi wa bani bora. Ubani ni sehemu ya kukausha tumbaku katika tumbaku za mvuke. Kwa tutakuja kuangalia namna ipi. Naomba nifuate, video itaruka kila siku. Tutakuwa tuna session za video mbili. Sasa ili tuwahi, tutakuwa na session za video mbili, ikiwezekana tatu, lakini sio sana. Uhakika ni video mbili ili tuweze kujua namna ipi ya kuweza kutumia ili tuweze kujikomboa na uchumi wa Tanzania. Sasa kaa karibu nami uweze kunisikiliza. Mimi naomba unitege masikio kama mwalimu wako. Asante, subscribe kama huja subscribe, endelea kushare na wale vijana ambao wanawishi kujiajiri. Kujiajiri ni simple sana. Kujiajiri, cha kwanza hakikisha una mtaji. Cha pili hakikisha una idea ya biashara unayoenda kufanya. Sasa kwenye mtaji ndio kuna shida. Unatoaje mtaji? Unatoa wapi mtaji? Usiibe mtaji, usipewe mtaji, tafuta mtaji wa kwako. Nenda kwenye tumbaku, kalime kupata milioni 5, milioni 2, milioni 1, 700,000. Hivi ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo sasa kama ni vitu vinavyowezekana, huo ni mtaji bora ambao unaweza kuanzisha biashara yako ambayo unaitaka. Sasa ni hivi, usitegemee kitu cha kupewa, tegemea kitu cha kujitafutia. Kwa hiyo unapokuwa unanisikiliza, hakikisha unaenda kufanya kwa vitendo. Ukinisikiliza bila vitendo, nothing can get. Na zaidi mimi nitakuonyesha sehemu ambazo unaweza ukalima tumbaku, maeneo ambayo unaweza ukalima tumbaku. Naweza nikakutajia tu. Kwa mfano, nenda Tabora, Tabora Uyui wanalima tumbaku. Mbeya kuna sehemu inaitwa Chunya wanalima tumbaku. Mpanda kuna sehemu inaitwa Katavi kuna sehemu inaitwa Mpanda. Katika wilaya zote wanalima tumbaku. Tanganyika kuna wilaya Tanganyika, Kuna wilaya ya Mpanda mjini wanalima tumbaku. Kuna wilaya ya Mlele wanalima tumbaku. Sehemu nyingine nenda, kuna sehemu inaitwa Sikonge wanalima, lakini pia Shinyanga wanalima. Yaani kwa asilimia kubwa sana wanalima tumbaku Tanzania. Iringa wanalima. Na nitakuelekeza sehemu nzuri ambazo unaweza ukaenda kulima tumbaku. Kuna Tabora, Katavi na Chunya. Hizo sehemu ni nzuri sana kwa ajili ya kulima tumbaku, kwa sababu kilimo cha tumbaku kinahitaji mahitaji mengi ambayo yanahitaji chakula na vitu kadha wa kadha. Lakini hizo sehemu chakula ni very, yani ni sehemu ambazo unaweza ukasustain maisha yako. Kwa hiyo nisikilize kwa makini katika video zinazokuja na uendelee kusubscribe, like, share, comment. Hapa utapata maarifa mengi sana ambayo hutokuja kujutia maishani mwako na utakuja kunishukuru.